Jamani, wageni wetu karibuni sana. Hapa ndio HOSSANA Home Care Foundation. Sisi ni majirani zenu, nanyi ni majirani zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba muweze kupata utambulisho kidogo kutoka kwa watoto wetu. Kila mmoja atajitambulisha jina lake na ndoto yake, alafu baadaye sasa tutaruhusu na ninyi pate kuwatambua ni kina nani, japo tunajua mmetoka Eloni, lakini tunawahitaji kujua hata majina yenu, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa hiyo karibuni sana. Familia ya HOSSANA, ningeomba kila mtoto aanze kujitambulisha mmoja mmoja. Unatoka unakuja hapa ndiko simama, unajitambulisha, unatoa ndoto yako, alafu unaondoka unaenda kukaa. Sawa, kwa mpangilio. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Anna Grace Justiniani, ndo matron wa watoto. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Kwa majina naitwa Veronica Minza, ni bibi mlezi wa hawa watoto. Tunawakaribisha, HOSSANA inawapenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kupitia jina la Bwana. Tulioko hapa ni wanafunzi wa shule ya Eloni Sekondari. Tumekuja hapa kuwasalimia na pia tumekuja kutoa kitu au shukurani fulani hivi ili kuwasapoti katika shughuli zenu. Japokuwa ni wachache, hatujaja shule nzima. Mungu awabariki. Hello, kwa siku ya leo tunayo furaha kutembelea kituo cha watoto yatima. Tumewakuta watoto wenzetu ni wazima wa afya, pia tumewaona wana furaha kutuona na sisi pia tumefurahi kuwaona. Hivyo naweza nikamkaribisha rafiki yangu mmoja aongee kwa jinsi anavyojisikia yeye.
Asante sana Esther. Kwa upande wangu sina mengi ya kusema, ila kwetu sisi wote tuna furaha sana kufika katika kituo cha watoto cha HOSSANA. Cha zaidi sana tunamuomba Mungu awajalie na awape maisha mema.
Binafsi nashukuru sana shule ya Eloni Sekondari na pia nawashukuru sana watoto wa form 2 kuja kutusalimia. Mungu awabariki sana, asiwapungukie wala asiwaache, akafanikisha hata kwenye mtihani wao wa NECTA ambao wanaenda kufanya mwezi wa 10. Kwa Mungu awasaidie sana. Ninao furaha kwa sababu ametuletea vitu vingi. Mungu awabariki, asiwaache wala asiwapungukie. Asanteni, karibu tena HOSSANA.
Hivyo basi tumeanza kushughulika na kazi za kuwasaidia kufanya usafi. Tumeona si vyema kuacha hivi, tuwasaidie kazi hata ndogo ndogo ili wakaweze kujisikia amani na furaha. Mazingira yao ni mazuri sana, si mabaya. Tunamshukuru Mungu, sapoti yao ni nzuri, wanafunzi wanalewa vizuri, pia watoto tumeona wana furaha na amani.
Pia tunamshukuru Mungu na tunawaombea kwa Mungu azidi kuwaongezea na wakaweze kutimiza ndoto zao.
Proceed, proceed, proceed. This is Sabrina. Ooh!
Kwa penzi lako shakatakata. When you call me, sauti yako inanikamata. When you call me, when you know me, when I'm calling, mapenzi yamenishika saloni ninavyompenda huyu hapa saizi navimba nikitembea na nyota na enjoy mapenzi.
Wow.
Weka mbali stress, enjoy muda huu. No more stress, no bad mood. Weka mbali stress, enjoy muda huu. No more stress, mi sitaki shida, tujiangalie. No more stress,
Ingie, mwache ingie basi. Ingie, ingie.
Acha nfosi fosi Mungu tundo fungue.